Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameutaka uongozi wa benki ya CRDB uzidi kuzingatia misingi ya utawala bora na kuongeza juhudi katika utoaji wa huduma ili benki hiyo iendelee kuwa mfano wa mafanikio kwa taasisi zinazomilikiwa na kuendeshwa na wazalendo. Ameyasema hayo wakati akifungua semina ya wanahisa wa benki ya CRDB katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa AICC jijini Arusha. Semina hiyo iliyohudhuriwa na wanahisa 1500.
Tuendelee kuunga mkono benki yetu huku tukisisitiza uzingatiaji wa misingi iliyomo ndani ya benki ya utawala bora. Ndugu wanahisa, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kuimarisha misingi ya utawala bora ili kuleta matokeo chanya katika sekta zote. Serikali imeendelea kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kuna kuwepo na uwazi, uwajibikaji, ushirikishaji wa watu, ufanisi, tija, lakini uadilifu pamoja na usawa, kuzingatia taratibu za kisheria, kanuni na miongozo inayotolewa na viongozi wakuu wa kitaifa. Na hii kwetu ni funzo kubwa kwa sababu inatupa fursa ya kuendeleza sekta zetu tunazosimamia ikiwemo hapa kwenu kupitia benki yetu ya CRDB. Hali kadhalika, serikali imeendelea kusisitiza misingi hii ya utawala bora ili kujidhihirishia kuwa taasisi zikiwemo za kifedha zinaongozwa pia kwa mujibu wa utawala bora kwa kufuata misingi iliyowekwa, na ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya benki yenyewe au taasisi yenyewe. Msisitizo huu unazingatia sana maeneo ambayo yanatakiwa yazingatiwe kama ifuatayo. La kwanza, uwazi katika kazi. Serikali imeendelea kusisitiza uwazi katika kuendesha shughuli za umma na makampuni yanayomilikiwa na wananchi, taasisi bila usiri au kificho. Lengo ni kuwapa wananchi uwezo wa kupima utendaji na kuzingatia pia kanuni, taratibu na sheria mlizojiwekea.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Msekela alisema zaidi ya asilimia 80 ya hisa za benki hiyo zinamilikiwa na Watanzania ikiwemo serikali, hivyo uongozi wa benki hiyo una jukumu kubwa la kuhakikisha wanatoa huduma bora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB kwa asilimia zaidi ya 80 inamilikiwa na Watanzania, ambapo serikali ni mmojawapo wa mmiliki na mteja mkubwa. Kwa tuna imani kubwa kwamba sisi viongozi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha benki hii inafanya vizuri. Serikali ikiwa ni mmojawapo wa wanahisa wakubwa, kama alivyowahi kunukuliwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Philip Mpango hapo nyuma kuwa benki ya CRDB ni benki ya kimkakati katika ajenda ya maendeleo ya taifa. Kutokana na ukweli huo, sisi kama watumishi wenye dhamana ya kuendesha benki hii tumejiwekea vipaumbele mkakati vitakavyosaidia kuongeza ufanisi wa benki yetu. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuhakikisha benki hii inatoa huduma bora.
Upande wake, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Charles Kichere, ambaye alimwakilisha waziri wa fedha na mipango katika semina hiyo, alitumia fursa hiyo kwa washauri wananchi wajenge tabia ya kuwekeza kwenye hisa. Alisema mwamko wa Watanzania katika kuwekeza kwenye hisa bado ni mdogo.
Nichukue fursa hii kuhamasisha umma wa Tanzania kujenga tabia ya kuwekeza kwenye hisa. Kiukweli, kama taifa bado tuna mwamko mdogo sana linapokuja suala la hisa na uwekezaji. Bado wananchi wengi, kama alivyosema mwenyekiti, hawaamini katika rasilimali hisa, lakini wanaamini katika rasilimali nyingine kama vile nyumba, magari, ng'ombe, mbuzi na ufugaji na vitu kama hivyo. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuhamasisha jamii ya Watanzania kuchangamkia fursa hii ya uwekezaji katika hisa.
Subscribe MCL Digital.